Iwe safi, tukomeshe vipanga, damu lomwagika, tusafishe kwa maji. Amani, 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 amani,
Pige introduction kwenye chorus buda.
Tuko studio hapa kama mnavyoona, niko LavishHat TV, Mkasi Finest Foundation, pamoja kupendeza, pamoja na swala zima la mziki na kuinua jamii Kwale County na Kenya nzima. Mimi kama Tela Rapper, msanii wa LavishHat TV na Mkasi Foundation, najisikia furaha sana leo niko studio hapa, tuna enjoy, tuna vibe, najiona kama milango sasa inaanza kufunguka vile, tuko mbele yao kiasi. Project ndio hivyo tushaanza ya Mr. Mheshimiwa Amadi Ali Tenguri,
amani.
Wewe usicheke, tupe hiyo.
Ungetupatia, endelea mama, twende, mrudishie nyuma alafu vile vile uwepo.
So tuweke hiyo sasa.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo kuna kitu yaleta yule.
Kuna kitu ametengeneza toka mwanzo.
Kuna kitu yaleta. Ametengeneza toka mwanzo kama msikizi. Turudishie hapo.
Hata tena.
mkali wa vipaji na mwenuzi wa vijana Matuga na Kenya nzima.
Chafu iwe safi, tukomeshe vipanga,
Tuko studio tunafanya dude na soon itatoka, na imani mtatuona pale tutapofikia, lakini tuna imani kubwa zaidi kwamba hii ndio itakuwa mwanzo na itakuwa tunasonga zaidi na kupaa matawi mpaka sehemu za nje. Amani kwa wote. LavishHat TV, Mkasi Foundation. Pua!
Yo, kwa majina bana, mimi naitwa Ali Abdalla, jina la kisanii Elube. Ya, nipo tu hapa, nimepitia tu studio hapa. Nikaona kwamba kuna vijana kidogo wanapiga 1 2 3 na wako fresh, mbona jamaa. Wamekaa wanaandika wanachora sana, yani maneno usipime yani. Kwa hiyo tutarajia kitu kizuri jamani kutoka kwa Mkasi Finest Collection. Au sio bwana? One love.
Bush Lirikali hapa, aka Bushi ama Lirikali, tuko ndani ya studio hapa nini, tunapika kitu chetu hapa, au sio? Na project yenyewe ni Mkasi Finest na LavishHat TV. Endelea kufuatilia usipitwe, au sio?
One love yeah.
Usiwaze mwanangu, shughuli zitafunguka na mimi naamini kwa sababu kitu muhimu
Ehe, ndio.
tukomeshe vipanga, damu lomwagika, tusafishe kwa maji. Amani.
TV inafanya mambo mengi, so hii tu ni mfano mmoja ambao tuonyesha watu wa Kwale kwamba tuko hivi na hiki ndio kitu tunaweza tukafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo vile ulivyosema tu, wakae mkao wa kula wangoje, lakini niko very sure they'll be amazed.
Kabisa. Au sio?
So you are next in the interview. So guys, wale ambao mnatufuatilia katika LavishHat TV kama kawaida, mnajua LavishHat TV, Amadi Tenguri jina langu. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare.
Nice.
Lakini next video after hii, before project ya Kombani All Stars iachiliwe, huyu mwamba atakuja hapo chini ana madude yake pia naye ampiga makali makali. So ta drop tu hapo, alafu support ndio kitu kikubwa kama unavyojua, followers ndio kitu muhimu, subscribers, sababu huko ndio kuna maokoto, alafu sisi sote tunaishi siku hizi na mtandao inaitwa ajira dijitali, au sio?
Kweli. Ndio. Sawa sawa.
Cheers.
Amani juu, hakuna kushuka chini, hawezi mzio wakatufika mataa fulani, wakati Kenya ni moja, ninaunga kutembea kama liko sidani. Uwe kijana mpate na kela, vijana tumejipata sani muda upepo kupata bendera.
So far energy ya wasanii wote imekuwa sawa, kila mtu amedeliver vile ambavyo ulikuwa tunatarajia. Kitu nimependa zaidi ni zile inputs ambazo sote tumesikiliza. Unajua kwa hii project nimependa ile cooperation ya kwamba si ati kila mtu amekuja kufunika huyu wazi. Sote tumekuja to build up hii project moja na tukaifikisha pale ambapo imefika. Kudos jamaa, kudos.
Tunasema kwamba kauli mbiu yetu ni kwamba your dream is our pride. Mkasi Finest Collection and Glam, Mkasi Foundation Community Support Center ndio mfadhili mkubwa wa shughuli hii ya vijana in partnership with LavishHat TV, lakini pia with partnership with Mkasi Finest Collections and Glam, na bado pia kuna Mkasi Foods ndio wahusika wanaoweza kusababisha mambo haya. Big up kwao na support mnaotupatia sisi in terms of kununua products zetu, kutupatia support kufanya biashara na sisi, ndio kile kidogo tunachoweza kusave tunaweza kusupport vijana kama hawa. Lakini bado kama uko pale nje unaona tunafanya kazi nzuri na ungependa kutusaidia zaidi ama kutupatia mawazo katika njia moja ama nyingine, feel free, namba zetu ndio hizo, tunapokea bana, hata kama ni asante za M-Pesa kwa kazi nzuri tunaofanya, mkitupongeza bado tunapokea, au sio? Kama ni kutuambia bana, nyinyi mmefikisha vijana mpaka hapa na sisi mtupatie tufanye hivi, bado tunawaruhusu. Feel free, Join, ni tutengeneze familia kubwa, familia yenye maono, familia yenye mtazamo wa kufikiria kesho. Kumbuka, Sustainable Development Goals Vision 2030 is our core objective.
Pili, mimi langu ni oma, hata si wazo, ni oma. Mimi nishafanya interview nyingi ambazo zinanisumbua, nauliza swali moja lenye huwa sipati jibu. Sijawahi toa na jibu kwa hiyo interview hata siku moja. Nishaulizwa nitaje wasanii watatu wa Kwale County wenye sahii wanaweza beba umati kwenye show yoyote. Nimeshindwa kutoa jibu hata siku moja. Sasa hicho ni kitu ambacho chaniuma kichwa kufikia tulipo. Maproducer tuko wengi, studio ziko nyingi, zingine zafungwa zikifunguliwa, lakini hatujawahi toa hata msanii mmoja mpaka kufikia saa hii. Lakini kwa sababu tumepata msaada wa kwamba tunasimamiwa, wajua kuna vitu vingine za kwa msanii ni mzuri, lakini kuna kitu kama video. Watu wengi, wasanii wetu wengi hawawezi simamia video sana, na video ndio kitu cha kwanza chenye kusukuma mziki mbele, kwa sababu watu wengi saa hii wako huko simu nini. Sasa hivi tupata mtu kusaidia, ni sisi wenyewe tufanye bidii, tujaribu kutoa mtu hata kama basi ni mmoja angalau huu mwaka kabla ufike mwisho, kwa sababu twaaibika na twaathirika.
Kuwa mwili hauna spare. Ishi ukijua kuwa mwili hauna spare.
254 mimi rapa fulani mnoma sana mbaya, straight out Kombani, au sio? Bwana, kuna washikaji tumewapata nini wanatupiga tafu, ambao ni jamaa Kombani Finest, au sio? Ni kitu ambacho tunakitarajia muda mrefu sana, lakini tunatarajia tutapata kutoka kwa wafadhili wengine wengine kutoka pale nini na nini, kitu ambacho tukikosa muda mrefu ndio kitu ambacho kinaturegesha nyuma sana, lakini kufikia saizi yani watu tuseme tu alhamdulillah, yani tuna imani kila kitu kitakuwa poa. Though kuna pia kuna debe tutapika, yani muda wote kwanza sasa kitu chatoka na ni unyama unyama yani, au sio?
Wale walio na talent nyote mwakaribishwa, karibuni Kwale, talent zajulikana sahii na tutainuliwa tu inshallah. Mambo vipi? Kwa majina najulikana kama Bi Reina, nafikiri mnanitambua. Nilianza mziki kitambo sana, mimi ndo nilikuwa mwenyewe wa Destination Kwale, lakini kulingana na changamoto za kwetu Pwani, mziki yani industry yetu coast iko chini sana ya kibaguzi, yani sitaongea mengi, mwanielewa tu, lakini kwa saa hii tumepata wokovu bwana, yani Mungu katuokolea. Kuna Mkasi Foundation, subirini mambo motomoto yanakuja.
It's your boy Drama, naitwa Drama Boy. Wengi wananijua kama Drama Boy kitambo huko, lakini sasa hii inajulikana kama Drama Beats. Tuko ndani ya studio za Vibes. Nataka nikwambie kitu kimoja, ukitaka kupata burudani zote na ukitaka kupata kitu kizuri, unasikia LavishHat Media, au ndio watu wa kuwafuata. Subscribe, share, acha comment zako pale, tupia likes, hapo utakuwa umefanya unyama mwingi zaidi na burudani nyingi zinakuja. Alafu kitu kingine sasa, hawa jamaa wako na Mkasi Food. Yaani wewe kama shabiki kama mimi, shabiki wa hapa, mambo matamu matamu, vyakula vizuri, Mkasi Food. Alafu wewe pia kama mshikaji wa kutupia, yani unatupia vitu, unyama mwingi, Mkasi Finest. Hapo hapo bro utakuwa umemaliza. So unaona jamaa ametupia, yani ametupia kinyama. Sasa na wewe pia chelewa uchekwe, zubaa uzikwe. Washikaji siku hizi wanatupia vitu vikali. Fika mwenyewe kajionee, washikaji wako Kombani pale, pana maskani kubwa zaidi ambayo ukiingia pale utajipatia kila kitu ambacho wewe unakijua, vitu vyote vikali vya sasa hivi. Sisi tunakwenda na trend. Mimi saizi wana nimevaa hapa saizi nimevaa kwa sababu nimetoka kwenye mazoezi kidogo, lakini hawa jamaa wanajua.
Kwa majina naitwa Producer Kute, na mtaalamu wa music kutoka muda mrefu sana, na vijana wengi nimewasaidia kutoka kwenye muziki, lakini kwa mara ya kwanza amepata usaidizi wenye ulikuwa tunahitaji kutoka wakati wa nyuma, maana uwezo wako nao vijana na walikuwa hawajapata mtu wa msaada, lakini sasa hii mashallah tumpata mtu ambaye anawasimamia na tuna matumaini nao, kwa sababu kama ni potential wako nao, maandishi yao ni mazuri na tuko vizuri, na mtegee project mpya yenye inawasili very soon, yenye tumeshirikiana na maproducer wa kutosha, na inshallah itakuwa nzuri na watu wataikubali.
Mwanzo ni sijui nijitambulishe tena, ama kwa wale ambao hawanijui, najulikana kama kaka mkubwa Stanza Starbon. No, na hii leo tuko na kundi zima ambao tumekusanywa, tuko na kundi la Kombani All Stars, ambao Kombani All Stars imekusanya, tuko na madansa hapo, tuko na ma content creators, tuko na wasanii, yani vipaji mbalimbali vinakutana ndani ya Mkasi, Mkasi Finest, ambapo mambo ya kupendeza, kuvaa nini, alafu kuna LavishHat TV ambazo hizo content zetu ama na pia za wenzetu, labda pale nje kuna kijana ambaye ako na uwezo na anaweza kufanya vitu vikubwa, pia tunamkaribisha aje ajiunge na sisi katika Kombani All Stars, ambao hii si ya Kombani peke yake bro, na sisi pale nje ambao kama labda una kipaji chako unaweza kuja na tunakukaribisha wakati wowote. Saa hivi hapa tulipo tuko studio na tunafanya project yetu ya kwanza, na hiyo sio mwisho, vitu vikali vinakuja.
King African Kong, tuko hapo studio kufanya vitu sana na tunatarajia kufanya vitu vikubwa sana mno, na kazi zenyewe ndio hizo tunafanya hapa, zinapikwa pikwa pikwa, so mkae mkao wa kula. Hivi karibuni tunaletea kazi kubwa hatari ndani ya LavishHat Media TV.
Yeah, what's up, what's up bwana? Ni Tela Rap hapa, wanamfahamu kitaani kama huyo. Sikia, tushamaliza session yetu hapa. Natoa shukrani zangu kwa management yote ya Mkasi Finest pamoja na LavishHat TV na wasanii wote tuliokuwa hapa, kwa mwanangu producer hapa mwenyewe Drama Boy Kutse on the beat, mwanangu sana since day one. Huyu ndo amenitoa underground mpaka hapa. Alafu niko na singa mnoma sana Shangazi B Reina mkali wao, niko na Bushi really kali mzee wa kuwa bazi huyu kabisa, niko na Pancho Boy singa mwingine hapo utasema katoka Chris Brown, yani mtoto hapo kwa mwanangu. Narudi kwa kaka mkubwa Stanza, mwanangu shukran sana. Leaders mzee wa matikita kudada deki Africa King producer na msanii pia Sing Beat pamoja naye Elube Music Kenya, mumfollow YouTube na Dude Jipa ashachia mwanangu, bila kumsahau msanii wa taifa kaka Idi Africa, ameachia kazi pia, EP inakuja soon.
Kong.
Yeah, bila kusahau makazi yangu nasemaje, sina chama ndo maana sina drama kama bwai na chana niko hai, flow kwangu zinatemeka kama yai. Nisikize hapa mchizi stokei Dubai, nime 21 namba za kiuni hapa na hoja, lakini hoja ni amani, au sio? Amani.
Usiweke tupe hiyo.
Ungetupatia, endelea mama, twende, rudishie nyuma hapo. Mbele uweke. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, kuna kitu yaleta yule.
Kuna kitu ametengeneza toka mwanzo.
Kuna kitu yaleta. Ametengeneza toka mwanzo kama msikizi. Turudishie hapo. Soma kwenye kona.
Pige introduction kwenye chorus buda.
Jenge kwanza huyu. Huyu
Tumefanya party zetu.
Yeah.
Mkasi Foods. Huyu ndio chef tumemsaini rasmi ujue.
It's African Kong. Yeah.